Ni jambo moja tu. Natembeya ameshinda kila mahali kwenye amekuwa akienda, si ndio? Matiang'i hakuna ministry ameshindwa kuoperate. Ruto tangu akuwe MP hajawahi shindwa, ameshindwa 207 peke yake. Lakini leo Ruto anaamini tu kitu kimoja, huwa anasimama na wawoka, na yeye anajua mwenye akisimama hapo, mwenye yule wa nguvu kuchukua hiyo kiti, Ruto ata step down. Juu Ruto anajua Raila akipika pika watu wawili hapo, basi Raila anasema watu wanakufa, nimeachana na hiyo maneno. Lakini Natembeya ama Matiang'i hawatamwachia. Ni hiyo tu.
Bwana, avoid kutumia hiyo language yetu, wewe toka hapo.
Uko salama? Mi nimeshindwa kama kuna wanaume wengine katika nchi yetu ya Kenya wanakuja kusimama kusema ya kwamba Ruto amefanya kazi. Nashindwa kabisa na bado nimeshindwa. Injinia kama mimi yenye amejua vile watu wanateseka hapa nje, anakuja kusema ya kwamba William Samoei Ruto amefanya kazi nzuri na apewe tena miaka ingine 5. Hakuna siku hata moja, na Ruto atashindwa na mtu yeyote ambapo atakuja. Sisi kama Wakenya tumechoka na udanganyifu, tumechoka na stori za sijui nitasema namna gani. Nimetenga, nimeweka, iko, itafanyika, iko nyingi. Kila mahali akienda yeye anatenga tu, anafanya, atafanya, itakuja, iko njiani, iko barabarani na haifiki. Jameni, mimi napongeza sana kama ma GNC wanaweza kufanya system ya kuiba kura Kenya isimamishwe kabisa, asiibe kura, itakuwa mzuri, kwa sababu hakuna siku ile election iliyopita hakuna hatukushindwa kwa Raila kushindwa, system ilichezwa na hii system ndio inatukula akili kila mara. Wa majenzi yenye wako hapa.
Nataka kuuliza swali. Swali ni hili. Kwanza tunajua ile Ruto amefanya, ameshukisha dola kutoka kwa 130 mpaka 120 something. Sasa swali ni hili. Ni swali.
We ndugu yangu, acha ujinga hapo, mwache ujinga hapa, mwache ujinga. We, kama hujui maana ya dola nyamaza. Kama hujui maana ya dola mnyamaza hapo, usilete hapa ujinga. Bwana, explain kitu ulikuwa unataka kuexplain.
Okay. Ruto akichukua hii kiti dola ilikuwa 130 something na sasa iko 120 something. Ruto akichukua hii kiti dola ilikuwa 130 something na sasa iko 126. Na akichukua hii nchi, bei ya vyakula ilikuwa juu, hasa unga ilikuwa zaidi ya 200. Sasa swali ni hili. Acha kutuambia yenye Ruto amesema ametenga. Nataka uniambie ile kitu yenye Ruto amefanya kibaya zaidi yenye haijawahi fanywa na Kibaki na haijawahi fanywa na Uhuru.
Bwana Spika, huyo ameongea vizuri, lakini ni kama anaishi nchi nyingine na sisi tunaishi nchi nyingine, kwa sababu hiyo dola anazungumzia, yeye anakula dola, anakula dola yeye, hata pengine pole, hata pengine yeye hajawahi ona dola ni kitu aina gani, akizungumzia dola. Ukweli wa mambo ni hili, kama mtu amefanya kazi mzuri, tutasema mtu amefanya kazi mzuri, lakini Bwana William Samoei Ruto, kazi ya William Samoei Ruto tukubaliane kama Wakenya ni kutenga. Bado atatenga na atatenga, na miaka inaenda. Saa hizi tuko na almost 5 years, imebaki miaka 2, bado Ruto anatenga.
Wakati ule mtu anatenga kitu, si utenge na ufanye moja, useme example hii nimefanya. Barabara zote yenye Uhuru aliwacha ni gani imemalizwa na William Samoei Ruto? Na sasa mnasema yeye akienda mahali tingatinga yenye alienda nayo Mombasa ndio tingatinga itaenda Western na ndio tingatinga itaenda Northeastern. Watu wezi tukaishi na uongo wa kila mara ni uongo. Hawa ni mcha Mungu yenye wanaenda kanisani wakisema wanaabudu Mungu. Mtu wa kuabudu Mungu sio mtu wa kudanganya. Kila siku ni udanganyifu, udanganyifu. Bwana Spika, sijawahi ongea kwa hii bunge kwa muda mrefu, lakini leo nitaongea kwa sababu ya makasiriko na kuona watu wengine wanakuja kusema ya kwamba Bwana William Samoei Ruto amefanya kazi. Mimi kama mimi, sisemi mtu mwingine. Mimi kama mimi, William Samoei Ruto hakuna kitu amefanyia Wakenya. Enda Burkina Faso. Enda Burkina Faso. Kijana mwanajeshi amechukua uongozi the other day. Kila mahali kuna maji, kila mahali kuna tingatinga ya kulima, kila mahali. Juzi kijana anasema ya kwamba wacha uongozi arudishe kwa raia. Wa raia wakakataa, wakasema tunakupatia 5 years bure. Kama Ruto angetufanyia kazi, sisi wa Kenya tungekubali. Wakenya tungekubali kumpatia Ruto hata bila kuenda kwa uchaguzi. Lakini hakuna kitu amefanya na mnakuja kusema ati Ruto amefanya kazi. Asante, Ruto hajafanya kazi.